Na nikakwambia univue nguo. Na umefuata nini kwenye nyumba yangu? Na alokuruhusu ingia huku chumbani nani?
Unasemaje wewe? Mimi nimekuja hapa nimekuta mlango uko wazi. Nimeingia hapa ndani mziki uko juu. Kuna nuka harufu za ajabu ajabu. Umelewa mapombe. Machupa mengine haya hapa, ushahidi huu hapa. Alafu cha ajabu nimekuta huko mtupu. Alafu uko peke yako. Na mlango uko wazi.
Sikiliza nikwambie James. Iwe mwanzo na mwisho kuja kwenye nyumba yangu. Alafu mbona unajitawala sana wewe? Unakuja nyumbani kwangu bila taarifa? Hivi siku ukinikuta niko na mwanaume wangu ndani tumelala itakuwaje?
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo nakwambia utakuja kulia.
Wewe. Cheza na wanaume wako wote, lakini usicheze na mimi.
Nini? Nini sasa Kunambi ulichokifanya? Kitu gani hichi? Yaani Kunambi tumepambana kwa kila hali, kwa udi na uvumba ili kusudi uweze kufanikiwa. Cha kushangaza, hola. Tulivyofanya vyote, hola, umefeli. Haya.
Neli, sio muda wa kulalamikiana ndugu yangu. Siwezi, yani sio muda wa kulalamikiana kabisa. Maana mimi kila kitu nikopo, yani tulichokipanga tushakifanya. Mimi nafika pale, yani nishamlewesha Nasra, nishamnyosha pombe, nishamwekea madawa ya kulevya, nimemvua mpaka nguo. Nataka nimpige picha na jizaji mfukoni simu sina. Nikatoka kana chumbani kwangu chukua simu. Narudi kakutana na James. Yaani mimi ndugu yangu namvua nguo. Nafanya yani nimegharamika siku kumgaia 50,000. Tumenunua madawa, nimenunua vinywaji. Nasra nimemvua nguo, jamaa anakuja kumaliza mwana.
Nini? Uzembe huo. Huo ni uzembe. Yaani unajua kabisa ile tukio la hatari, afu cha kushangaza unaacha mlango wazi. Je, kwa mfano ungefunga ile geti, huyo James angeingilia wapi? Wapi angeingilia?
Neli, wewe hujui kitu gani ambacho kinachoniuma mimi? Yaani kitu ambacho kinaniuma mimi, James. James kambandua ulelemu. Alafu wewe sasa hivi bado uniliwaza, unaanza kuja kunilaumu, unaanza kuja kulalamikia Kunambi siku moja mbili tatu.
Kwa hiyo chuo ilikuwaje kuwaje yani?
Hey. Najua kule bwana, yule mtoto muda mrefu mimi nasoma, niko peke yangu na enjoy na kwenda madisco, maklabu na furahi. Yule mtoto akanifuata. Akanambia, "Where you come from?" Nikamwambia, "I come from Tanzania."
Eh?
Ah, Tanzania. Oh, nikamwambia nani? Nikamwambia, "Ah, what's your name?" Akaniambia, "My name is Jenny."
Jenny.
Ah, Jenny. And me, akanambia, nikamwambia, "My name is Abdul Shalama, sponsor." Ah, sponsor. Niambia, "Yes, sponsor." Akanikumbatia pale, akaniambia, "Nimekupenda, tuwe pamoja mimi na wewe." Basi unapendelea kwenda wapi? Nikamwambia napendelea sana kwenda disco. Basi kwa nikamchukua disco bwana. Ah, mtoto alizimia, mtoto wa kizungu. Nilimchezea disco break dance kule. Nilimpigia zile ta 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 ta, afu kapiga ta. Eh bwana wewe. Mtoto ndo kazimia. Alafu akaja ile blues sasa. Tukakumbatiana hapo ndio. After a long time to waiting for you because I love you.
Babangu wewe.
Ah, mtoto leo kanizimia, kanizimia.
Mimi sikupatii picha kiukweli. Yaani hapo tu kwanza ulivyopiga hizo nini zako hapo. Sipati picha kipindi hicho kwa kijana sasa.
Mtoto akanipiga mabusu pale, basi ilikuwa raha.
Kwa hiyo yani chuo pale ilikuwaje sasa? Yaani hakukuwa na wivu wivu? Maana mke wako alikuwa ni pisi.
Ah, wivu ulikuwepo. Mwanamke kwa ananipenda, hataki nikutane na mwanamke mwingine yote. Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa na akili genius. Yake disco mbali na genius ilikuwa na akili ya kisomi. Kwa watu wengi wanakuja kuchukua material kwangu pale.
Unazingua Kunambi, yani unazingua pakubwa sana. Hebu fikiri, kama unakumbuka ile dawa tulivyoipata kwa tabu, ile dawa imetumia mpaka pesa, tumempata Loveness, Loveness akataka kugoma. Haikutosha, tukampa mpaka na pesa, tukaipata ile dawa, tumekukabidhi ile dawa, basi nataka fanye kazi, umezingua. Kwa hiyo nisipokulaumu, mimi nitaonekana mbaya.
Neli, sijafanya makusudi, sijafanya makusudi Neli. Kila kitu tulichokipanga kilienda sawa, lakini mtu aliyekuja kuharibu mpango wangu ni James.
Sikiliza Kunambi, yaani kuanzia leo mimi usinishirikishe kwenye mbinu yako yoyote, kwa sababu mimi najitolea kwa udi na uvumba kuweza kukusaidia, lakini mtu mwenyewe nayemsaidia ni mtu ni mzembe. Kunambi, wewe ni mzembe.
Neli, mimi sijafanya makusudi mshikaji wangu. Mimi nimefanya kila kitu. Yaani nimefanya kila kitu mwanangu. Yaani sema yani natoka kuchukua simu nakutana na James pale korodoni, sasa ningefanya nini mimi?
Haya, tunafanya nini sasa? Mimi mpango niliokuwa nao wa mwisho ndo huo. Ha?
Yaani mwenyewe sina cha kupanga hapa. Nakutegemea wewe master plan. Wewe ukisema chochote tufanye mimi nafanya. Nitafanya nini sasa mimi hapa tena?
Kiukweli kuna mimi kwa sasa hivi sina msaada wowote juu yao. Sina msaada wowote.
Yaani kwa ndugu yangu unanikataa, unaanza kunikataa.
Mimi sikukatai, sawa? Mimi mbinu yangu niliyokupa ni hiyo, na mbinu niliyokupa umeshindwa kuifanya. Mimi naweza kukusaidiaje sasa tena? Acha mimi niondoke zangu. Namchanganya tu.
Waneli. Waneli. Afu James mwanangu analeta mazoea ya kipumbavu. Yaani hapa nyumba kashaifanya kama nyumba yake muda wote tu, asubuhi usiku anaingia.
Sasa yule akiona wanawake pale nafundisha material yale nawapa, yule anakuja na wivu, anataka kunipiga. Unajua mzungu anataka kunipiga, kabla sinipige hawa. Hawa mimi nawafundisha tu, sio wanawake zangu. Mimi nimezama malavu kwako wewe baby. Tena kwa anaitwa Jenny. Jina lake Jenny, yule mzungu Jenny. Ah. Basi ikafika wakati kapeleka kwa nini kwenye familia yao, na akajua mimi nimejua wazungu wanapenda sana mtu alosoma. Mimi na degree. Na baada ya kuchukua degree na wazazi wakajua mimi nimechukua degree, basi wakanianzisha mtoto wao Jenny. Ndio tukakaa kule na basi tukaishi Tanzania. Basi akakubali tukaja kuishi Tanzania, ndio tukazaa watoto wao wawili. Najua wenzetu wazungu wana ile love ya kweli. Sijawahi kupata mapenzi mazuri kutoka kwa yule mtoto Jenny mzungu. Love ya kweli. Mnapotoka mnatoka pamoja, mnalala pamoja, mnapika pamoja, mnaenjoy. Akinisikia raha utafikiri dunia nimeweka kwenye mikono yangu hivi. Ah, jamani. Ndio maana mpaka leo inanipenda.
Sikumbuke yaliyopita bwana. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, mengine tunamwachia yeye ndo anayejua.
Ah, ndio ashapita tena. Na wewe maisha yako umetokea wapi? Hebu nipe na story yako.
Mimi nyumbani kwetu ni mkoani huko Tabora, wilaya moja inaitwa Nzega. Kwa bahati mbaya mimi sikubahatika kusoma sana, nilishia form 4. Na hiyo baada ya mamangu kufariki, kwa sababu babangu alifariki kabla. Kwa mama naye alipofariki nikashindwa kuendelea kusoma, ikabidi niingie mtaani kujitafuta.
Pole sana kijana.
Asante mzee wangu, nishapoa.
Ona sawa. Karibu rafiki yangu. Nipo huku nyuma nafuafua. Umekuja kunisaidia nini?
Mnafiki mkubwa wewe. Nani rafiki yako? Hivi lengo lako la kuomba urafiki kwangu ilikuwa ni nini?
Nasra, nilikuja kuomba urafiki kwa sababu tunasahau yale yote yaliyopita. Tuanze upya. Au kuna baya yote niliyofanya?
Acha unafiki Kunambi. Jana nilikuwa nakunywa na wewe pombe. Dakika za mwisho nimejikuta sijielewi. Na hicho kitu haki kweli kunitokea toka nimeanza mimi kunywa pombe. Alafu mbaya zaidi najikuta niko utupu. Labda unataka kusema nini Kunambi? Kitu gani unaweza ukanieleza mimi nikuelewe?
Nasra, haina haja ya kuendelea kulalamikiana hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa nimelewa jana usiku. Nikatoka nikaenda chooni kukojoa. Narudi nikamkuta James anakuvua nguo, nikashindwa kuingia naye nikamwona niondoke. Alafu sasa kuna nini sasa? Ningefanya nini wakati yule ni mpenzi wako?
James. Unamaanisha James amekuja kunivua nguo mimi?
Mimi nimefika pale nikamkuta James. Sio anakuvua nguo na kucheza cheza na kugeuza geuza. Sikufichi roho iliniuma, lakini nikawa sina jinsi. Nikasema nisije nikaingia hapa nikafanya kitu kibaya. Nadhani unaelewa matukio yote ya James. Mimi nikaishia kuangalia, mwisho siku nikaamua kuondoka.
James. Okay. Nitadili naye. Kila anachokitafuta kwangu atakipata.
Nasra, wewe Nasra wewe.
Geruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo.
Ehe. Alafu nimekumbuka. Kuna binti alikuja kituoni akaleta taarifa zako.
Taarifa zangu?
Ndiyo, taarifa zako. Unajua yule binti Anaweza kuweka matatani kabisa yani.
Binti yupi huyo?
Si yule binti ambaye nilikuja pale nyumbani kwako nimekutana naye mara kadhaa, nimekuta mwende ndani kwako.
Nani huyu? Mona Lisa?
Huyo huyo. Sasa bahati nzuri taarifa zimefika mezani kwangu. Je, zikifika kwa wakubwa itakuwaje?
Kwa hiyo Mona Lisa amekuja kituoni kutoa taarifa zangu.
Mimi wakubwa zangu wakiniagiza nije nikukamate, utanichukia Bwana James, maana taarifa zote unaziweka wazi. Hivi hivi mwanamke vya mjini hivi dakika 2 unampa taarifa zako. Sasa Bwana James, usije kuniona mimi mbaya. Mimi nitafuata sheria. Tena huo urafiki tena mimi na wewe tena hautokuwepo. Mimi moja kwa moja nitakuja nikukamate wewe. Sasa naona hawa watoto au wanawake wasije wakatuvurugia urafiki wangu mimi na wewe.
Nimekuelewa mkuu. Nimekuelewa sana afande. Mimi hili swala nitalifanyia kazi kwa sababu unajua urafiki wetu mimi na wewe ni wa muda mrefu sana. Na kuhusu ule mzigo wako usijali. Mimi nitakuingizia ikifika jioni.
Eh?
Hilo ndo shaka afande.
Basi kwa maana hiyo mimi tutaendelea tukulindana. Mimi nitaangalia tu jinsi gani ya kumpindisha pindisha huyu binti. Basi sawa.
Nashukuru sana. Tutaonana, wewe usiwaze.
Sawa. Okay.
Sawa.
Bye.
Okay.
Mambo vipi? Leo tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu, tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora.
Kuna watu wengine wengi sana ambao wanateseka katika dunia hii kwa sababu ya kukosa maarifa. Mfano, watu wengi sana wamekuwa wakifanya kazi kwenye majumba ya watu ama kwenye makampuni, wameajiliwa, lakini bila kujua kwamba wakati wa kupewa ile pesa ama wakati wa kulipwa ile pesa, basi unapopewa ile pesa tu, basi yule mtu anakuwa ameinuiza, yani mfano anakuwa na maagano nayo kwamba mimi nawapa pesa hawa wafanyakazi wangu, lakini wasiende kufanya maendeleo, wasiende kufanikiwa nayo, ili tu wabaki kuwa watumwa wangu. Kwa sababu watu wengi sana katika dunia hii ya leo, nilishasema, yani keki ya mafanikio ya dunia ni ndogo sana, na ili uweze kupata kingi ni lazima umnyang'anye mwingine. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa katika hiyo zahama kwamba anakuwa anafanya kazi, labda anapopewa mshahara wake, mfano yupo ugaibuni, anapotaka kurudi kwao, basi anaweza akatoka na ile pesa akafika nayo huko kwetu nyumbani, lakini akifika tu anakuta mipango yake aliyoipanga, mfano alipanga atajenga au alipanga ataanzisha biashara, akifika anaanza kuugua ama tu anapata matatizo ambayo pesa hiyo haiwezi kufanya jambo lolote. Na wengine kabisa wanapata pesa nyingi wanapokuwa wametoka sehemu za ajira zao, wanafika huku wanaugua ama wanapata ajali wanakufa. Hili tatizo linasumbua watu wengi sana. Mimi tu leo nataka nikueleze kwamba tatizo hili ni lipo katika sehemu zote. Huku kwetu Afrika unaweza ukafanya sehemu kazi hata miaka 20. Ni kuna watu nimewaona watu wanafanya kazi miaka karibu 20 au miaka zaidi ya 20, lakini huyo mtu hana maendeleo yoyote nyumbani, kwa sababu ile pesa anapoichukua inakuwa imenuizwa, huyo mtu asiweze kufanya nayo maendeleo. Sasa wewe kama ni mwajiliwa au unatarajia kuondoka mahali utoke na pesa yako, ni vizuri ukawasiliana na mimi nikakupa maarifa, ili na wewe usiingie kwenye mtego wa kulipwa pesa ambayo hutafanya nayo kitu chochote. Mwisho wa siku tena uende kuomba kile kile kibarua ambacho ulisema kwamba sasa naenda kupumzika, sitarudia tena katika zahama ya kibarua hiki, nikafanye maendeleo yangu. Kwa hiyo wewe ambaye una tatizo kama hilo, wasiliana na mimi, nitaweza kukusaidia.
Toka mwanzo Nasra alinipa mwili wake kwa ajili ya kumtunza.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu.
Uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.